Tuliona for the first time hadi tulishtuka ni kuingia TRP Awards na mkasababisha. Unajua hakuna mtu anatarajia mtatoka Cash Force, na although kulikuwa na wasanii wa Cash Force, but mlikam na mkashtua na mkaifanya mpaka mkapata free interview kwa radio. Ilikuwa hiyo like ilikuwa success. Hizo promises zenye mlipewa, unajua hatujuangi, hebu tuambie promises zilikuwa fulfilled za TRP juu nyinyi mlikuwa among the winners na tulikuwa tumeambiwa winners kuna vitu watapewa. What happened? Promises zilikuwa fulfilled ama mlioshwa? Kuwa open tu, unajua ni vizuri kuwa open.
Okay, naweza sema hivi tu, kuna day after hiyo awards, aka Mr. Solo mwenyewe akaunda day twende studio to meet.
Aha.
Tulipofika huko hivyo kuna vitu tuliongelea, but before hizo promises zikuwe fulfilled, kuna vitu tulikuwa inafaa tufanye, but according to me hizo vitu kufanya ni upuzi, siwezi fanya hizo.
Naelewa.
Siwezi fanya hizo mimi ati ndio.
Huwezi disclose hizo vitu.
Na siwezi sema.
Wala lakini to be sincere, ilikuwa full year kama yule champion alikuwa Heart Queen, alikuwa champion, ilikuwa full year na so far tuko mwezi wa tatu. Sasa kama ni full year na bado hajafanyiwa project hata moja, sasa tunawonder ni mwaka gani hiyo? Kama Sole nafaa tuelezee ni mwaka gani, juu ilifaa this year hiyo Januari mtu akuwa ameanza, hiyo ndio full year.
Ndio.
Sasa hizi namba 3 ndio ilikuwa miezi 3 I think so, si ndio? Namba 3 alikuwa miezi 3, hiyo ndio inafaa hii mwezi wa tatu akuwa anatokana na hajarekodiwa muda, ama sijui kama zinarekodiwa.
Sasa Amemaliza.
Eh? Amemaliza. Sasa inafaa kuwa amemaliza namba 3 but hatujaona yoyote anything.
Hamjaona anything.
So nenda tu nini tutakomenti hapa chini wewe.
Sasa ndio
So ndio tuambie.
sasa hapo hivyo ni Mr. Tony, ukipanga kitu fulani na useme ita happen mbeleni kitu fulani, isifike huko mbele tena uintroduce vitu zingine na chenye uliplan, we plan na ikuwe hivyo na ishe, upange nice.
Ba. Na kwanza na ufulfill kwanza hizo promise.
Uende tu, yani tu vile ulianza maliza, usifike mahali uingize vitu zingine.
Unajua wasanii wana promising mademu wao vitu zinawafulfill. Ati oh sijui ni producer kuwa straightforward. Hii award kama ilikuwa hivi maliza ndio uweke project nyingine. Tumeona talent show inakuja mwezi wa 4. Tunataka kwanza tuambiwe what happened kwa awards ndio tuende talent show. Eh? Wataka promises. So KB, tumeona umekuja na jina mpya. Sasa kwanza turuke kwa hii swali. Lucky Junior Mgenge ana belong wapi? Moto Africa ama ni mse independent?
Ndio pale.
Nikitaka collab na yeye nakuja Moto Africa ama namfikia yeye peke mwenyewe?
Ndio maana nikasema pale awali tuko 5 in numbers.
Five in numbers.
Madem ni wawili, maboi ni watatu. Niko hapa mimi ni Jimmy Lucky. Kuna Lucky Junior Mgenge ambaye ni bro yangu, na kuna Sub Zero. Naweza taja wale madem pia.
Mademu naweza wataja kuacha kwanza before ataje. What about huyu msanii anaitwa nani? Kuna msee pia nilimuona kwa hiyo One More Time alikuwa, tutaongelea One More Time. Alikuwa. Hebu huyu msanii alikuwa anaitwa nani?
Anajiita Mike.
Hayuko Moto Africa.
It was a collab.
Alikuwa collab unfortunately.
It was a collab.
Si tulikuwa najua kwa Moto Africa by the way.
Sasa wewe kwa mfano
Zimefana hizi.
umeanza kujenga nyumba. Foundation umeanza peke yako. Yaani umemaliza karibu kila kitu. Imebaki sasa kupaka rangi.
Kupaka rangi.
Na msanii anakuja na anasema
Niko na pesa ya rangi tupake tuishi.
hey, alafu ati sasa hii nyumba mlijenga yote, how comes?
Hapana, haiwezi. So hiyo umeiweka open, ilikuwa collab na Mikey. Nakumbuka anaitwa hivyo. So umesema Lucky Junior nikitaka collab nakuja Moto Africa, hayuko independent.
Ndio hiyo sasa. Unakuja Moto Africa Gang.
Moto Nimeipata. Sasa wewe kama ni msee unataka collab na Lucky Junior, na ni msee mwingine mngori by the way. Ni msee mngori sana hadi ukisikiza vibe yake unaweza ifeel. KB, One More Time ni idea ilikuwa gani? One More Time. Juu ni doba ingine imeshake sana waves last year December ikienda kuisha. Hadi I think hiyo ndio iliwapatia win huko kwa TRP Awards.
Yeah.
Idea ilikuwa gani?
Hiyo song One More Time by the way, I was the one nikakam na hiyo idea. Ndio nikaambia wale wenye tulikuwa ndani nao tu, niko na song inaitwa One More Time, twende tuifanye kazi na I believe itakuwa best. So nilikuwa nimechill kutoka Hiyo One More Time nilikuwa nimechill by the way muda mrefu. Nilikuwa nimetoa song, ilikuwa gani? Ilikuwa Break Us In. Yes, if I'm not wrong, ilikuwa Break Us In. Kakaa muda mrefu na nikakaa mna One More Time. Hiyo One More Time yani tu ni simbo tu yenyewe inajiambia one more time.
More time.
Nimerudi tu ki one more time. Oh, ukipewa something one more time. Ukiomba demo akupe kitu akupe tena one more time.
Chance, one more time.
Yani everything one more time. Ndio tukapiga hiyo song inaitwa hivyo.
Mlishoot video yake last year December. Mbona so far haijakuwa released ama kuna issues gani zina behind hiyo?
Hapo hivyo kuna issue, but kuna tu vitu fulani, some difficulties as leaders we face.
And
Juu inafika day ya video. Okay, haina issue but inakam. You fans, hiyo video ni moto sana, inakuja soon.
Kwa nini unaikazia? Kwa nini unaikazia? Sema hiyo statement ikutoke.
Inakuja soon. Hey,
Kwa nini juu ni 3 months since we shoot? As a leader ni nini inakam kwa kichwa zi fan wako aliona ukihype December mpaka saizi haijatoka?
in 3 months.
3 months.
Okay. Hiyo video kuna msee mmoja alikuwa na issue, alipata emergency, hakufaulu kumake kwa video, na mimi as a leader nikasema hiyo video siwezi achilia without this person. So ndio maana ikabaki hivyo, but alienda keka verse, as in alienda keka scenes. Now it's on the process, ina come soon.
Ina come soon. Kama ni fans ina come soon. Search online Moto African Gang. Ukae rada, subscribe hapo na ufinye kengele ukae rada. Hivi bana umeoa ama umeoleka? Nafaa mafans wajue, unajua kuna msee amekucrushia. Umeoa ama umeoleka ama kuna chance?
Hey.
Na uko open. Uko open to mafans.
Okay, sijaoa bado sijaoleka.
Na uko na mpango ya kuoleka?
Niko na dem basi. Najua koleka boy, boy koleka man.
Unajua kuna mama anaweza kuwa anataka kujump in na hurry, uko ready?
Hapana.
Sponsor music career yako milele.
Hapana. Hii music mimi naachia Mungu. I'm following my steps.
Sawa. Hebu tumalizie hii podcast bana. Advice youth man anataka kukaa kama Jimmy Lucky. Hebu mpatie advice. Anaandika song, umesema Tasha alikupata ukiandika song. Sasa kuna msee pia anaandika song na hajaipata ile way forward, hajui kwenye studio iko, hajui direction na anaogopa hata kuulizia. Hebu amuadvise hapo nje. Juu so far wewe ni influencer, lazima kuna msee ana look upon kuwa kama wewe, hata kama si wengi lazima kuna mtu.
So wale ma youth ama wale wasi wanataka, wanatamani sana kufika studio, alafu wanataka kuingia industry. Kama umeandika ma songs mob na unataka kuanza hii music, please usipate mtu akudanganya ati mimi mwenyewe najua penye studio iko, oh studio anafanyanga hivi. Please achana na hiyo. Kitu chenye unaweza fanya, tembelea huku local, kuna artist wengi wamerise. Huo unasikia, obviously huo unasikia fulani wanatoa song, mfikie, ongee naye. Na si kubonga tu naye, cause kuna kubonga. Msa atakwambia studio anatoanga na 10K audio. We utauza kondo zako hapo hivyo, uende utoe audio na 10K. Kumbe hapo studio kuna negotiation, mnaweza elewana na producer. Sasa before usearch mtu ati akusaidie, jiulize huyo mtu ni nani. Alafu usi give up. Mwanzo we bro, najua ni artist. Najua at the beginning kuna challenges you'll face. Mingi sana at the beginning.
Mingi sana.
Sasa najua ndio hiyo, ukimove.
Na bado hata naziface. Ukimove.
Sasa we itafika mahali umespend around hata 10, 15K na unaanza ku give up. Kama we example yenye tumejaribu kuguzia guzia. Jiulize hiyo ilikuwa investing, je, zitarudi? So ukianza industry, ka unapenda kazi yako, hata challenge zikamwaje, please we focus na siku moja itajipa. So kwa wale youth mimi nawaambia mtafute msee kaa mimi, mtafute msee kaa Tony hapa hivi. Kuna msee fulani anaitwa Bram, Charlie B by the way, tafuta JJ, tafuta hawa kina Samvido, wako wengi within, wengi wengi, yeah.
So peana KB, patia wasee handles zako vile watakupata, hata kama ni advice uko free, mtaongea kama ni inbox. Patiana handles zako zote kama ni Facebook, Instagram, TikTok, YouTube zote.
YouTube, wacha nianze na YouTube. YouTube so far natumia tu bado Moto Africa Gang. Hiyo ndio utafika hapo Moto Africa Gang. Ukifika hapo subscribe.
Ukikuja TikTok niko na account yangu inaitwa Jimmy Lucky, alafu Facebook ni Jimmy Lucky KB, Instagram Jimmy Lucky.
Wase tufike bana, tumpige support. Ni msanii anakaa na ako na power. Ni support ndiye ana lack tu. Support tu yako. Wewe kama fan msome kama across hii video, try kuishare. Then usisahau kumtafuta kwa platform zake, ashakwambia jina ni Jimmy Lucky. Then YouTube ana represent Moto Africa. So YouTube ni ile tu Moto African Gang. Manze fika wapige support. Video ameshakwambia inakaa bana. Umesikia vibe yake, ni mse ako open na atakusaidia. Wewe mtafute inbox. Alafu tulisema daily hapo ni kuwake tutazima. Chimoi Family Afrique kila pahali. Tafuta platform zote Chimoi Family Afrique. Then kama umekama across hii video, weka hapo hivyo like yako, share, then comment. Weka hiyo sub yako, hiyo itani motivate. Then kuna DJ Pista pia. Tafuta DJ Pista kwa platform zake zote, Facebook, YouTube DJ Pista, kuna Mix Ngori hapo. Na kama ni msanii pia una DM Facebook DJ Pista, unamtumia doba yako anaunda mix, then ana upload. At least hata ukikuwa msanii na uko na collection ya doba zako inakuanga fit. So vile tumesema daily, I'm your host Tony B Afrique. Big up to my cameraman JJ Afrique, then director Charlie B hapo hivyo, DJ Pista pia hapo hivyo, ni teamwork tu hapa hivi. Tushukisha. Alafu Waislamu mfunge, by the way. Waislamu, kama ni Muislamu tufunge. Hivi mcheza Waislamu wa Luhya tunawaomba mfunge. Wanakutana siku nyingine.